Ni Machi 12 ya mwaka 2019. Ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo, na nakaribisha kwenye uchambuzi wa magazeti. Jina langu ni Janet Mesomapya. Kama kawaida, kila asubuhi tunaangalia habari zote ambazo zimepewa kipaumbele kwenye magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News, tukiangalia habari ambazo zimetokea kwenye kurasa zake za mbele na za nyuma. Na kwa kila siku ya Jumanne huwa tuna matoleo maalumu ya Afrika Mashariki kwenye magazeti yote ya Daily News pamoja na HabariLeo. Nakukaribisha sana. Kabla ya kuanza kujua nini utakipata leo kwenye matoleo haya maalumu ya Afrika Mashariki, ni kutajia msamiati wetu wa leo ambao ni neno buli. Maana neno buli ni aina ya birika ambalo hutumika kuhifadhia vinywaji. Hiyo ndio maana ya neno buli, na hiyo ni kwa mujibu wa Kamusi Kuu ya Kiswahili. Naanza na gazeti la Daily News, ukurasa wa mbele una habari mbalimbali. Ya kwanza ikiwa ni serikali yazungumzia uamuzi wa mahakama ya Marekani kuhusu kesi kati yake na kampuni ya Konoike. Hiyo ndio habari kubwa kabisa ya ukurasa wa mbele wa gazeti la Daily News. Lakini pia Watanzania wakiongozwa na Rais Magufuli watoa rambirambi zao kwa waathirika wa ajali ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopia ambayo ilitokea Jumapili. Pia ni habari nyingine hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili. Jumuiya ya Afrika Mashariki yapitisha bajeti ya ziada ya dola za Kimarekani milioni 12, na nyingine pia hiyo ya kuipata kwenye gazeti hili. Na Tanzania yaeleza dhamira yake ya kuendeleza sayansi ya nyuklia. Pia ni habari nyingine ambayo utaipata kwenye gazeti hili la Daily News. Kwa upande wa michezo pamoja na burudani, kocha wa Yanga afurahishwa na wachezaji wake walivyo tekeleza mpango kazi. Ni habari kubwa kabisa hiyo ya michezo. Lakini pia Simba yazindua kampeni ya kufa na kupona dhidi ya AS Vita. Ni nyingine pia hiyo ya michezo imetoka kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Tanzania, Kenya na Uganda zafuzu fainali za Afrika za volleyball ya ufukweni, na nyingine ni maonyesho ya sanaa ya wanawake ya Tikisa Da. Ni habari ambazo tutazipata kwenye gazeti la Daily News la leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo pia kuna habari mbalimbali kubwa kwenye ukurasa wa mbele ikiwa ni JPM dunia wawalilia waliokufa Ethiopia. Ni habari kubwa kabisa hiyo kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti la HabariLeo. Lakini pia mkataba wa fidia ya kampuni ya Konoike wakaribia kufikiwa, pia utaisoma kwenye gazeti hili. Rwanda, Uganda kuandaa mikutano ya Jumuiya ya Madola, huku Samia akizindua kiwanda cha unga wa muhogo Lindi. Ni habari ambazo pia utazipata kwenye gazeti la HabariLeo. Kwenye upande wa michezo pamoja na burudani, Simba Yanga zalimwa faini shilingi milioni 9, ni kubwa kabisa hiyo ya michezo. Na viongozi wa soka Kenya, kiongozi wa soka Kenya afa ajali ya ndege. Lakini pia Simba ngoma nzito, na Rwanda wapania mashindano ya baiskeli ya Afrika. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo utaipata kwenye gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa nyuma, ni ukurasa wa michezo na burudani. Ukinunua magazeti haya mawili, Daily News pamoja na HabariLeo, leo ikiwa ni matoleo maalum ya Afrika Mashariki kama nilivyokuambia hapo awali, utasoma habari hizi pamoja na nyingine nyingi kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tuendelee kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe kama haujafanya hivyo ili upate notification ya video zote ambazo tunaziweka hapo, lakini pia tunakuhabarisha kupitia website zetu za HabariLeo pamoja na Daily News na kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Janet Mesomapya, asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Siku njema kwako.